Hello, kwa majina naitwa Apostle ASWILE EDSON MWASOMOLA wa kanisa la RoyalChristianAssembly hapa Dar es Salaam, Tanzania. Na nataka niongee na wewe habari ya malaika. Nataka niongee na wewe habari ya malaika. Hili somo la malaika limekuwa pana sana, lakini nataka nitagusa doti hapa na pale. Yamkini upate angalau kitu kimoja au viwili vya kuweza kuendelea mbele katika kuwatumia malaika. Wakati mwingi tumeweza kusema malaika, tumesoma kwenye Biblia, tumesikia mara nyingi malaika alinitembelea, malaika alifanya kile na kile, lakini hatujajua sana habari za hao malaika. Lakini wakati huo huo Mungu anatumia sana hao malaika katika maisha yetu. Na nataka tujue tu kwa ufupi sana, malaika ni nani hasa? Malaika ni nani hasa? Na wanafanya kazi gani kwetu? Katika kitabu kile cha Waebrania ule mlango wa kwanza unaelezea sana habari za Yesu alivyokuwa bosi wa malaika. Malaika walikuwa wako chini ya huyo mwana wake. Lakini kazi ya malaika ni ipi? Hebu tusome kile kitabu cha Waebrania 1 na ule mstari, nianze mstari wa 13 na wa 14. Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu? Haleluya. Tunaona hapa kazi ya msingi na ya maana ya malaika ni kutumwa kwa ajili ya watu ambao wamerithi habari ya wokovu, yaani watu ambao wameokolewa, na Mungu anapotaka kusema nao au anapotaka kufanya jambo fulani, malaika hutumika. Sasa malaika ni nini hasa? Malaika ni roho. Malaika ni roho ambao wameumbwa, ni viumbe ambao wameumbwa na Mungu, ambao ni roho, ambao hatuwezi kuwaona kwa macho wakiwa katika hali ile ile ya roho. Hatuwezi kuwaona hao malaika kwa macho wakiwa katika ile ile hali ya roho. Lakini hawa malaika wako pia makundi mbalimbali. Sasa sitaki leo kwenda mbali sana, nitakuletea ile somo kwa ukamilifu kwa wakati mwingine. Kuna makundi, kuna serafim, kuna kerubim. Haya ni makundi. Ni makundi ya wanaita maserafi ni kundi la malaika. Makerubi ni kundi la malaika. Lakini hawa malaika wana kazi tofauti tofauti. Ni vikosi ambavyo viko tofauti tofauti. Na ni vikosi vya Mungu, kwa sababu hata Yesu kuna wakati aliwahi kutamka hili neno wakati wanakuja kumkamata ile siku ya mwisho kabisa, wakati Yuda amemsaliti Yesu. Ukisoma inasema kwamba Petro akanyosha upanga akakata sikio la wale majeshi waliokuwa wamekuja kumkamata Yesu. Na Yesu akasema kitu kimoja, akasema, Petro, rudisha upanga alani. Mimi nina uwezo wa kuagiza vikundi 12 vya malaika mbinguni vikanipigania. Okay? Tunaweza kuona kwamba okay, kumbe malaika ni jeshi la Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu hapa duniani. Na kwa kuwa Mungu ni roho, na hao malaika pia ni roho, na shetani pia ni roho. Na shetani kwa kuwa ni roho, vita ambavyo tunapigana navyo sisi na shetani, tunapigana vita vya kiroho. Katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili na ule mlango wa 10 mstari wa 4, Biblia inasema ingawa tunaenenda kwa mwili, lakini silaha zetu si za mwili. Silaha zetu zina nguvu katika Mungu. Silaha zetu si za mwili, si za damu na nyama. Silaha zetu ni za kiroho. Kama watu waliookoka, silaha zetu haziwezi kuwa za kimwili, kwamba mtu anakupiga ngumi na wewe unapiga ngumi, Mtu amekurushia mshale na wewe unarusha mshale, mtu anakufanyia kile na kile. Hapana, silaha zetu sisi ziko katika ulimwengu wa kiroho. Sasa ulimwengu wa kiroho, kuna kitu pekee ambacho kinatumika katika ulimwengu wa kiroho katika kutekeleza mambo na mahitaji yetu na jinsi ya kupigana vita vya kiroho ni malaika. Sasa watu wengi sana hawajajua malaika jinsi wanavyowasaidia katika maisha yao. Watu wengi hawajajua jinsi ya kuwatumia hao malaika, kwa sababu hao malaika pia unatakiwa ujue jinsi ya kuwatumia. Kama hujui jinsi ya kuwatumia, maana yake ni kwamba watakuwepo kwako na hakuna kitu watakachokuwa wakikifanya kwako, halafu utapata madhara kwa wakati ulikuwa na jeshi. Si tumeona pale Yesu alisema nina uwezo wa kuagiza vikosi 12. Ina maana Yesu Kristo alipokuwepo duniani kabla ya kuwa na uhiari wa kwenda msalabani, pale walipotaka kumpiga, pale walipotaka kumkamata, pale walipotaka alitumia hivyo vikosi vya malaika kumsaidia kukwepa maadui. Na hata leo hii kuna mtu mwingine anaomba Mungu, anasema Mungu, naomba siku moja nikutane na malaika uso kwa uso. Naomba siku moja nione malaika uso kwa uso. Si jambo baya. Lakini Biblia inasema sisi kwa vile tunaishi kwa imani, manake tunaishi tunaamini vitu vya ulimwengu wa roho wakati hatuoni kwa macho, kwa sababu Mungu ni roho. Kwa hivyo malaika kwa vile nao ni roho, kinachotakiwa ufahamu malaika wapo, wanafanya kazi gani na unaweza kuwatumia vipi. Malaika ni watumishi. Malaika sio level yetu. Yaani Mungu sisi alivyotuokoa na alivyotuumba, sisi hadhi yetu ni ya juu kuliko malaika. Wakati huo malaika wako hadhi ya chini, na ndio maana wao wamewekwa kwa ajili ya kututumikia sisi tuliookolewa. Na wanatutumikiaje basi? Wanatutumikiaje? Sasa hapa nimesema nitaenda kwenye makundi baadaye kwa kadri tutakapopata muda mwingine, lakini nataka niongee na kundi hili la malaika wale wanaopigana kwa ajili yetu na kundi la malaika ambao wanaleta habari ya mema. Okay? Kundi la kwanza linaongozwa na malaika Gabriel. Malaika Gabriel kundi lake ni kwa ajili ya kutuletea mema. Kwa ajili ya kutuletea mema. Umeomba kitu fulani, unapokipokea katika ulimwengu wa mwili, basi katika ulimwengu wa roho malaika Gabrieli amehusika. Tumesoma wapi? Tunasoma katika kitabu cha Danieli. Kusoma kitabu cha Danieli 9, kusoma kitabu cha Danieli 10, unakutana na habari za malaika zinaongelewa pale. Na malaika Gabrieli alitumwa kwa Danieli akamwelekeza kwamba siku ya kwanza tu pale ambapo ulikuwa umetia kusudi la kuomba, pale siku ya kwanza tu Mungu Baba alikusikia. Mungu alikusikia, na alipokusikia akatuma majibu, na alinituma mimi, na aliponituma mimi nikazuiwa na wakuu wa giza. Nikazuiwa na wakuu wa giza. Manake alizuiwa na mashetani. Manake Gabrieli hajui vita. Hajui vita kabisa. Kwa sababu yeye kazi yake ni kuleta tu habari njema. Ni kuleta habari njema. Basi ndio kazi yake hiyo. Na alisema kitu fulani kikubwa kabisa hapa. Akasema kwamba malaika Danieli akasema kwamba Gabrieli alipokuwa ameshindwa kuzileta hizo habari kwa wakati, ambapo alizuiwa siku 21, yuko angani tu amezuiliwa asilete habari kwa Danieli. Lakini Danieli kwa vile alikaza kuomba, akatumwa tena malaika mwingine anaitwa Mikaeli. Mikaeli anafanya kazi gani? Mikaeli kazi yake ni vita. Ni malaika wa vita. Mikaeli ni malaika wa vita. Kwa hiyo Nataka uone kitu fulani hapa. Danieli alipokuwa kiwaza moyoni mwake, alisoma kitabu cha Yeremia, akakumbuka kwamba wana wa Israeli wako utumwani, na yeye akiwemo utumwani, wako utumwani miaka ya kutumika. Yeremia alitabiri miaka 70. Hiyo miaka 70 imeisha, lakini hawa watu hawana habari, bado wanaendelea tu na maisha ya kawaida. Ndipo akaingia kuomba, akawaza, inabidi nimuombe Mungu, nimkumbushe Mungu habari ya sisi kurudi kwetu. Na alipotia wazo tu, malaika anatoa habari, anasema siku ya kwanza tu ulipokuwa umewaza moyoni mwako kuomba, mimi nalitumwa kwako kuleta habari, lakini malaika wakuu wa Uajemi, mapepo walinizuia. Wewe soma mstari mara moja, mstari wa 12, hii Danieli 10:12. Ndipo kaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno hayo. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayokuwako, yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono haya ni ya siku nyingi bado. Sasa unaona, nataka uone kitu fulani hapa. Malaika kama nilivyosema, wanafanya kazi kwa ajili yetu sisi, kwa ajili yetu sisi sasa katika vipengele tofauti. Kama kuna maombi tunaomba kwa ajili ya mahitaji yetu, anayetumwa kuleta habari njema kwetu, umeomba ni mtoto, umeomba ni gari, umeomba ni uponyaji, umeomba chochote kile ulichokiomba. Mungu anapokujibu hutumia malaika katika ule upande wa roho, ule upande mwingine ambao hatuoni kwa macho, hutumia malaika kukuletea huo msaada. Lakini huyu malaika ambaye anaongoza kundi hilo, Gabriel, huyo yeye hajui kupigana vita. Katika huo ulimwengu wa roho, Mungu ana kundi lingine linaloitwa kundi la malaika Mikael. Mikael ni mpiga vita kwa ajili ya kutusaidia nyakati zile za vita, za vita katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho kuna vita. Tunaposema mapepo toeka, tunaposema magonjwa toeka, tunapokemea katika ulimwengu wa roho, tunaposema tunafunga shetani, acha kushikilia kazi zangu, huo muda majibu kama yanatokea ni malaika Mikael. Yani lile kundi la malaika Mikael ndilo linalohusika kumdhibiti adui, sio kundi la Gabriel. Sasa haya makundi yanakwenda kwa pamoja. Pale ambapo yanaletwa mema, pepo wanapopinga, Mikael anaingilia kati na kusambaratisha zile kazi ili mema yakufikie. Sasa kundi la Mikael kazi yake hiyo inategemea, hiyo kazi ya Gabriel pia inategemea jinsi ya kufanya kazi na wewe, inategemea wewe. Yaani kwamba bosi wa malaika ni wewe. Bosi wa malaika ni wewe. Wewe ndiye ambaye una uwezo wa kuwaendesha malaika wafanye kazi kwako au wasifanye kazi kwako. Sasa mtu usipoelewa hayo, ndio maana kuna wakati mwingi unaweza ukawa unateswa, lakini kwa vile hauelewi kama huko ulimwengu wa roho kuna msaada, haujui kwamba una malaika. Malaika kila mtu hapa anaweza kila mtu aliyeokolewa yuko na malaika wake. Yupo kila mtu. Lakini malaika hawezi kufanya kitu chochote bila mamlaka yako wewe. Haiwezekani. Yaani malaika hawezi kufanya kitu chochote bila mamlaka yako wewe. Bila maombi haiwezekani malaika kufanya kitu chochote. Malaika anakusubiria wewe umpe kazi ya kufanya, na yeye atafanya kulingana na mamlaka iliyoko ndani yako. Hili ndio jambo la msingi sana. Unamtumiaje malaika? Kwa nini wengine wanatumia malaika kwa wepesi na kwa urahisi kabisa, Matokeo yanatokea. Kwa nini wengine wanatuma malaika kufanya kazi? Kuna mwingine ameelewa kabisa kwamba malaika anaweza katumwa akafanya kazi, lakini anatuma, lakini malaika hafanyi kazi, malaika hatii. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini huyu mwingine akituma mara moja kitu kinafanyika? Ni kwa sababu mtu hajaelewa jinsi malaika wanavyoendeshwa. Malaika hawaendeshwi na wewe kama wewe. Malaika wanaendeshwa na wewe ambaye ni roho, ambaye wewe ni roho ambaye umejazwa Roho Mtakatifu. Wewe uliyejazwa Roho Mtakatifu ambaye uko na nguvu na mamlaka za kiungu. Maana akasema ninawapa mamlaka wote wanaoniamini, wakiniamini nitawapa mamlaka. Na wote waliomwamini Yesu ambao wameokolewa, kuna kipengele kinachoitwa mamlaka. Ukishapewa mamlaka, inabidi hiyo mamlaka iliyoko ndani yako ndio uitumie. Unaitumia hiyo mamlaka. Wengi wanadhani unaposema kwa jina la Yesu pepo toeka, pepo wanaogopa mamlaka iliyotoka tu ndani yake. Hapana. Pepo, mamlaka hii inaenda kusukuma malaika. Malaika ndio anayepigana badala ya huyo mtu. Ndio maana mwingine anasema hilo hilo neno, lakini hakuna kinachotokea. Anamwambia pepo toeka, pepo hatokei, hatoi, haondoki. Na mwingine anamwambia pepo ondoka, pepo anaondoka mara moja namna hii. Kitu kinachofanya pepo wakimbie ni vile vita vya kiroho, na vita vya kiroho vinategemea malaika. Na malaika mna uhusiano gani nao malaika? Na malaika wanatii ile authority au mamlaka iliyoko ndani yako ambayo Roho Mtakatifu ameiweka ndani yako, baada ya wewe kuwa na uhusiano bora na huyo Mungu wako, baada ya wewe kuwa muombaji ambaye unaomba kwa Mungu katika roho na kweli, unaomba uwezesho wa kiroho, basi ile mamlaka inayokuweko ndani yako, kwa maana nyingine ni kwamba kiwango chako cha mamlaka ndani yako ndicho kitakachoamuru malaika wafanye kitu fulani kwa ajili yako. Ukitaka vitu vikubwa vitokee katika maisha yako, maana yake malaika watatumia nguvu kubwa kwa sababu ya nguvu yako iliyoko ndani. Niseme nini tena unielewe vizuri? Ni kwamba malaika ni wanasogezwa na wewe kufanya hatua fulani. Okay. Kwa msingi huo huo tunaona Danieli alipoomba, alipotia wazo. Fikiria. Ndio kile Mungu anasemaje? Utakapofikiria tu nitakujibu. Utakachofikiria tu, kwa sababu mimi najua yote kabla haijatokea. Lakini kwa sababu ametuambia ili afanye mambo lazima tuombe, ili afanye mambo lazima tuyatamkie, na tunapoyatamkia malaika ndio wanahusika katika kutekeleza yale unayoyatamka, kwa sababu wewe tu ni bosi wake. Lakini hauwezi kuwa bosi wa malaika ukatuma unavyotaka wewe kutuma hata nje ya mapenzi ya Mungu. Ukituma nje ya mapenzi ya Mungu, malaika hawezi kutii, kwa sababu yeye anatii tu kile kilicho ndani ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye hulielewi neno la Mungu, ni mtu ambaye hauombi, ni mtu ambaye hauna mahusiano bora na Mungu wako, ukituma malaika hawezi kwenda, kwa sababu utatuma vibaya, utaongea vibaya. Ndio watu naona wanatuma malaika kuua watu, wanatuma malaika kuwaletea watu matatizo. Hiyo ni kazi ya shetani, sio kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu, malaika wanaleta habari njema. Haleluya! Malaika wanaleta habari njema. Na sasa nataka kusema kitu gani? Hebu fikiria kama Danieli angeomba siku mbili angeacha. Yaani alivyoomba siku mbili angeacha. Fikiria nini kingetokea? Huyu malaika Gabrieli anasema siku ya kwanza tu ulipowaza Mungu alinituma nilete hizi habari, lakini yamepita majuma matatu ndio nimekuja leo kwako. Na anasema nilipokuwa nakuja kukuletea hiyo habari, wakuu wa Wajemi, anaposema wakuu wa Wajemi walikuwa ni pepo wachafu ambao wako kwenye anga la Wajemi. Wajemi ni sehemu, na kulikuwa na mfalme anayetawala Wajemi, lakini wale pepo waliokuwa wanatawala katika anga lile ambapo Danieli alikuwepo. Danieli alikuwa kwenye, walikuwa wamechukuliwa kwenye utumwa, wako Babeli huko. Sasa anga lile wale mapepo ambao wanatumika maeneo yale, basi huyu malaika aliwatazama kama ni wafalme wa Uajemi, na hao ndo walikuwa wanapinga majibu ya Danieli asiende. Lakini huyu Danieli kama angekata tamaa baada ya siku tatu, kama angekata tamaa baada ya siku nne, unadhani majibu yangemfikia? Angesema Mungu hasikii, Mungu hajibu. Ndio maana Yesu akasemaje? Akasema ombeni bila kukata tamaa. Maanake omba mpaka kitu chako kitokee.
Maanake omba bila kukata tamaa, omba mpaka kitu chako kitokee. Mwisho wa kuomba kitu ni pale unapokipata. Maanake Danieli alikaza akasema, mimi nitafunga, nitaendelea tu kusema kusema mpaka nione mambo yanatokea. Ndiyo maana akakaza mpaka akafika siku ya 21. Bila kufika siku ya 21 hayo majibu yangerudi tena. Yaani Danieli angeacha kuomba, malaika Gabrieli angerudi tena na jibu kwa Mungu. Angerudi. Sasa ile isingekuwa kesi ya Mungu wala isingekuwa kesi ya malaika. Ingekuwa kesi yake mwenyewe. Lakini alipokaza kuomba, alipokaza kuomba, ndivyo ilivyofika siku force ilipokuwa inaendelea kuongezeka, ndipo ikamvuta na Mikaeli kwamba ngoja niende nikafanye usaidizi ili jibu liweze kufanya nini? Kutokea. So hawa malaika wapo, na wakati mwingine unaweza ukakutana nao katika umbile la kibinadamu, katika umbile la mnyama, katika umbile lolote tu. Wao wanao uwezo wa kujigeuza kuvaa mwili wa binadamu, wanao uwezo wa kujigeuza kuvaa mwili wa mnyama. Inategemea wanapokuja kwako wanataka kuleta habari gani, na sio lazima sasa kwamba lazima malaika avae mwili fulani ndio aje kukuletea habari kama alivyoenda kwa Danieli. No, hapana. Sisi tunaishi kwa imani, hatuishi kwa kuona. Kwa hiyo hata kama malaika Gabrieli hajaonekana kwa macho, hujai kumuona, lakini unaamini wapo na unaamini kwamba wanafanya kazi unayowatuma, vile vitu utakuta vinatokea. Vikiwa vinatokea, ndio hivyo malaika wamekutembelea. Sasa usianze kung'ang'ana kusema Mungu nataka nione malaika. Shetani atakuonyesha malaika wa kwake na utafurahi kweli, kwa sababu Biblia inasema shetani naye huwa hujigeuza wakati mwingine anakuwa kama malaika wa nuru, wakati ni pepo mchafu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe unatakiwa ufanye kitu kimoja. Kwanza uamini kama malaika wapo, lakini pili ujue kwamba Mungu amewaumba malaika kwa ajili ya kukusaidia wewe. Lakini tatu, ujue namna ya kuwatumia. Namna ya kuwatumia ni lazima useme. Bila kusema chochote, hata kama una upako kiasi gani, hakuna kitu kinatokea. Lakini una uwezo wa kuambia malaika, kikosi fulani, fanya jambo fulani katika jina la Yesu. Wanafanya. Wanafanya. Ndio kile Yesu alichokisema. Ninayo mamlaka ya kuita vikosi 12 vije vinisaidie. Sasa huhitaji Petro kunishikia panga.